Utata mkubwa umeibuka kunako kiwanda cha Bongo Flava na mijadala imekuwa ni mikubwa kinoma noma kwenye mitandao ya kijamii mara baada ya msanii Harmonize kuonekana pamoja na RAYVANNY na kuutangazia umma kwamba kwa sasa wameamua kumaliza tofauti zao na kuungana ili kuweza kuupeleka muziki wa Bongo Flava mbali zaidi. Sasa kitendo hiko watu wengi wamekiona kama Harmonize na RAYVANNY wameungana ili waweze kumshusha DIAMOND Platnumz, yani wameunganisha nguvu ili kuweza kupambana na baba yao kimuziki ambaye amewatoa yeye mwenyewe DIAMOND Platnumz, kitu ambacho kimeibua hisia tofauti kabisa kunako kiwanda cha Bongo Flava, na mshtuko umekuwa ni mkubwa kwa mashabiki wa DIAMOND Platnumz na kusababisha mijadala huko mitandaoni kuwa mikubwa ile mbaya. Ngoja nikupe story kamili kuhusiana na ili sakata ambalo limetokea pale WCB. Mpasuko umekuwa ni mkubwa ile mbaya. Mimi ni Timothy Malyi, Mr Updates, na hii ni Malyi Media kupitia YouTube ya Timothy Malyi. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo lipo chini ya video hii hapa, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Sasa twenzetu pamoja. Inafahamika kabisa kwamba msanii Harmonize kipindi anatoka pale WCB, mpasuko ulikuwa ni mkubwa kinoma noma na mshindo wake ulikuwa ni heavy ile mbaya. Tena ilimpa stress kinoma noma DIAMOND Platnumz kwa sababu Harmonize alikuwa ni firstborn na alikuwa ni msanii wa kwanza kuondoka pale WCB kama mzaliwa wa pale. Kwa hiyo mambo yalikuwa ni moto ile mbaya, kesi za hapa na pale na mambo mengine kama hayo, na kupelekea mpaka leo hii Harmonize na DIAMOND Platnumz kutokuwa sawa, yani beef limekuwa ni kubwa kinoma noma. Sasa hivi karibuni kitu cha kushangaza ni kwamba RAYVANNY ameenda nyumbani kwa Harmonize. Nafahamu kabisa kwamba wawili hao walikuwa kwenye mgogoro mzito tangu zamani kipindi wapo kwenye lebo ya WCB ambayo inamilikiwa na DIAMOND Platnumz. Sasa kitendo cha RAYVANNY kwenda pale Konde Village, watu wengi sana wakajiuliza kwamba ni nini ambacho kinaendelea, lakini wawili hao mbele ya vyombo vya habari walifanya interview na kusema kwamba wameamua kumaliza tofauti zao na lengo lao kwa sasa ni kuungana, kuweka nguvu pamoja ili kuweza kuupeleka muziki wa Bongo Flava kimataifa zaidi kuliko kukaa na kuanza kulumbana wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo story ilikuwa hivyo, lakini mijadala mitandaoni ikaenda kitofauti kabisa, wakasema watu hao wameungana ili kuweza kumshusha DIAMOND Platnumz, yani kuweza kumshambulia baba yao ambaye amewalea pale WCB na kuwatoa kimuziki. Sasa kitu hiko kimesababisha sasa DIAMOND Platnumz mwenyewe na timu yake kuweza kuwa na macho mawili mawili, na kama unavyojua kwenye hizi lebo hakuna mtu ambaye anaweza kuplay party sehemu zote. Yanamaanisha kwamba DIAMOND Platnumz hauwezi ukawa na ushikaji naye alafu ukaenda kuwa na ushikaji pia na Harmonize alafu ukaenda kuwa na ushikaji pia na Alikiba au RAYVANNY kwa wakati mmoja. Kama una bezi kwenye upande mmoja, hakikisha unakaa kwenye upande huo huo na uendi sehemu nyingine, na hata kama ukienda sehemu nyingine hawawezi kukupokea kama mwanafamilia wao. Yani kama Mwijaku hawezi kupokelewa pale WCB kama mwanafamilia, lazima atapokelewa kama hasimu, kwa sababu yeye amebezi kwa upande wa Alikiba au Harmonize ambao ni mahasimu wakubwa wa DIAMOND Platnumz. Kwa hiyo kitendo cha RAYVANNY kwenda kuweka ushikaji na Harmonize ni uhakika kabisa kwamba kwa upande ule wa WCB ushikaji hauwezi kuwa mkubwa kiasi hiko kama ilivyokuwa zamani. Kwa hiyo vita ya muziki wa hapa Tanzania inazidi kuwa kubwa kinoma noma. DIAMOND Platnumz yupo kwenye hatihati kwa sababu lisemwalo lipo na kama alipo basi lipo nyuma linakuja. Sasa mimi naomba swali hili hapa nilirejeshe kwako wewe ambao unanisikiliza, uniambie kwa hiki kitendo ambacho RAYVANNY na Harmonize wamekifanya cha kuungana pamoja, je, hilo ni bomu ambalo linaandaliwa ili kuweza kumlipua DIAMOND Platnumz au kushindana naye ili waweze kumshusha kimuziki? Dondosha maoni yako hapo chini ya comment, alafu mimi nitapitia maoni yako kwa uzuri kabisa. Mimi ni Timothy Malyi, Mr Updates, na hii ni Malyi Media kupitia YouTube ya Timothy Malyi. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo lipo chini ya video hii hapa, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Kwa wale ambao wana maoni, wana ushauri, wana dukuduku au wanataka kuniambia chochote, basi kupitia akaunti yangu ya Instagram unaweza kunifuata pale ukani DM, alafu mimi nitakujibu kwa uzuri kabisa. Bye bye.